Na safari yetu na Al Ahli Tripoli bila bila nyumbani kwao, tukamkaanga 3-1 Benjamin Mkapa. Tumeenda kwenye group stage, mechi za ugenini na kutajia namna ambavyo Simba tumefanya ukatili mkubwa ugenini safari hii. Tulianzia Constantine tukafungwa 2-1, tukaenda Sfaxien tukashinda 2-1 bila, tukaenda Angola sare ya 1-1, tukaenda Misri tukafungwa 2-2, nyumbani kwetu tukarudisha 2, tukaenda kwenye matuta. Kwa mimi siioni Simba ya kwenda kutawaliwa Afrika Kusini, siioni Simba ya kwenda kufungwa bao 2-0 Afrika Kusini. Simba hiyo, ndugu zangu waandishi wa habari, ninawahakikishia Simba hiyo haipo na mnyama anakwenda fainali ya historia inamata. Mara mbili tumepoteza robo fainali kwenye ardhi ya Mkabulu, ardhi ya Mzulu, ardhi ya Mandela, ardhi ya Afrika Kusini. Sasa hiyo inakuwa kama wanasema kichocheo, kitu ambacho kinatuwezesha sisi kupata nguvu ya kwenda kufanya vizuri. Na mechi hii inataka kufanana na mechi ya Orlando. Tulimtandika bao moja hapa, akaenda kwao akarudisha moja, tukaenda kwenye matuta tukang'olewa. Sasa ile Simba ile na Simba hii ni tofauti sana. Hii ni Simba ambayo ina mambinu mengi na mautaala mengi ambayo yanatupa sisi ujasiri ya kwamba Stellenbosch, na hata ukiweka kwenye mizani Stellenbosch na Orlando ni timu mbili tofauti. Sasa Orlando tuliweza kumdindia, tukaenda mpaka matuta, tukatolewa kwenye penati. Sasa basi huyu Stellenbosch tunaweza kumsimamishia shilingi vizuri, ili wala alihitaji jirani kuja kutusaidia.
Amtaji majirani.
Ili wenyewe Simba Sports Club tunaliweza, tunamsimamishia shilingi yule pale pale kwake.
Nalisema.
Hata mzuri wa VAR unafurahia mara mbili. Raha ya VAR, yani goli likifungwa unafurahia, alafu mwamuzi akienda kureview akija na matokeo positive mnafurahia tena.
Tena.
Sijui mmenielewa hiyo eh?
Nimeshangilia mara mbili.
Mara mbili ndo uzuri wa VAR. Baada ya mwamuzi kuitakati, walivyoanza tukashangilia pale baada ya goli kuingia, baadaye ikaenda kwenye VAR tukatulia, alivyosema weka katikati hapo kwa mara ya pili, tukashangilia tena kwa mara ya pili. Hiyo ndio raha ya VAR. Hatuna sababu yeyote ya kumlaumu Jean Charles Ahoua. Ametimiza majukumu yake ipasavyo hii leo, ametufungia goli moja na amekosa goli jingine. Ni hali ya kimchezo, hali ya kimpira, pressure ni kubwa, muda umeisha. Kama itoshi mpinzani anakuja huko nyuma naye anakuja na pressure yake, akakosa utulivu, akapiga nje. Jukumu letu kama wana Simba ni kusimama na Jean Charles Ahoua, tusifanye upande mmoja sumu upande mmoja maziwa. Jean Charles Ahoua anatakiwa kuwa upande mzima maziwa, kwa sababu goli la kwanza amefunga yeye na goli la kumaliza shughuli akakosa. Ni mambo ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Tuendelee kumpa moyo, tuendelee kuwapa moyo, kwa sababu tunahitaji akili ya Ahoua katika mechi ya marudiano. Tunahitaji miguu ya Ahoua katika mechi ya marudiano. Tunawahitaji wachezaji wetu wote wakiwa kwenye utimamu wao kwenye mechi ya marudiano, twende tukafuzu Afrika Kusini. Tutarudi hapa tarehe 28 ya mwezi wa pili kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mwezi wa 4 tukiwa fainali.
Mwezi wa pili. Semaji.